Mheshimiwa Naibu Spika, nimesikia maneno pia huko mtaani kwamba uchaguzi wa mwaka serikali za mitaa 2024 kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI isisimamie. Ibara ya 145 ibara ndogo ya 1 kama nilivyosema inataja kuanzishwa kwa mamlaka za mtaa. Lakini ibara ya 146 ibara ndogo ya kwanza inataja madaraka ya serikali za mitaa. Maana yake kama unazungumzia serikali za mitaa, utaenda kwenye katiba, wizara ambayo inahusika na serikali za mitaa ni ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mchengerwa, endelea na maandalizi ya serikali za mitaa, upo kikatiba, unatajwa kwenye ibara iliyozungumza. Tunasubiri mchakato ukamilike. Uchaguzi wa mwaka huu ni salamu kwao kuelekea mwakani. Kwa hayo niliyotaja Tarime Vijijini, sitarajii kwamba kuna kitongoji au kuna kijiji kitaenda kule kwingine, vyote vibaki Chama cha Mapinduzi. Na kwa hiyo tumejipanga kukupa ushirikiano, usiogope, unachapa kazi na wenzako wote ambao mmepewa nafasi hiyo. Nataka nikwambie Watanzania, Mheshimiwa Mchengerwa, wanakuamini. Kote ulikopita umeacha alama, umeenda michezo ukaacha alama, ulikuja maliasili watu wa Tarime wanakukumbuka sana kule Nyanungu, Kwencha na Goronga. Sasa TAMISEMI ndio nchi. Fanya kazi usiku na mchana, tutakupa ushirikiano, pokea maoni ya bunge. Tunataka kila baada ya budget tuhame kutoka ajenda ya kudumu kwenda ajenda nyingine. Mama Samia ataendelea kusemwa, ndio mama mwenye nyumba, ndio rais mwenye nidhamu kubwa, amefanya maendeleo makubwa. Tusipomsema Mama Samia, unataka tumseme nani? Tusipotumsema rais, unataka tumseme nani? Yaani mwenyekiti wetu tumseme, tukuseme wewe kwa lipi? Tunamsema rais kwa kazi nzuri aliyofanya. Ukienda kila kijiji, kila kitongoji, kila jimbo, nenda TARURA utamkuta Mama Samia, nenda kwenye maji utamkuta Mama Samia, kwenye barabara kuna Mama Samia, kwenye shule za msingi kuna Mama Samia, kwenye vyuo vikuu kuna Mama Samia, uende baharini kuna Mama Samia. Sasa unataka tuseme nini? Mama Samia anatosha na chenji inabaki. Mjipange makada wa Chama cha Mapinduzi, tunaenda naye 25 30, hakuna lingine, kazi iendelee. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Asante kwa maneno hayo na jimbo ushachukua.